Baada ya kuona ile clip kuna chochote ambacho amesema au amekucheki kama mama mzazi mwenzie?
Mimi msichana mwenye huruma sana. Mimi cha kumfanya Mo najua na nitamdhalilisha, lakini mimi sio yeye, mimi sina roho mbaya. Navyoongea mitandaoni inamuuma zaidi kwa sababu anajua anaweza kwenda mahakamani, anajua anaweza kumshtaki. Lakini kwa nini mimi nikaviombe? Did she deserve it? Anavaa kuchambwa ni mabomu tu, nikijisikia nimechefukwa, huduma zimezidi, bili ndefu, maila kaumwa kapona na kutukana. Sasa nifanyaje? Hem, niacheni. Hapa ndio mimi na baba mtoto wangu, ila mwanangu kama atakuwa na babake baridi tu. Kafanana naye sana jamaa, atakuwa mnafiki. Haya, angalia mtu kama kufanana kule bado akapimaga DNA. Alafu mimi niseme eti simchambe. Bibi, ndio na Dr. Kumbuka, nitakupa mabomu kila nikijisikia mwanaume kama taulola gesi.
Neno moja kwake la mwisho Mo J.
Aendelee kupambana na hali yake na mimi nitapambana na hali yangu. Naendelee kukata simu. Kwa hiyo na yule mtoto mimi naomba simjue. Unajua mimi ni kama hata nchi na Maila na ajue mpaka aone Insta.
Kumbe nakukatia simu.
Anakata simu, apokei simu. Kuna muda mimi nakwambia niko na serious situation. Kuna kadi yangu ilimezwa tena last time. Nilikasirika. Nilikuwa na shughuli ile siku. Kadi langu limemezwa. Nimetoka hospitali. Inabidi nikatunze, inabidi tena nikakope kwa riba nikatunze. Ha! Kisa mtoto akaumwa ghafla, inabidi hela nimeitumia. Sasa huyu mtoto ana baba, angikopa babake kaletaga bima juzi. Hata hiyo bima kuna yule mtoto anatakiwa specialist wa ngozi. I swear to God, mimi huko nimeenda na natibu hospitali hizo sitaji majina hapa. Lakini hiyo specialist, jamani urembo, jamani fashion ya sasa. Lakini sasa Michael umeniweza. Yaani ni kwa sijajua baada ya show anatibua. Yaani she got this, it's called skin asthma. Dawa za hospitali is more bad to her. Anahitaji specialist na dawa anazotumia ni za kutengenezwa na aloe vera na dozi yake ndogo 100,000. Mafuta ya samaki sijui. Hivyo ni vitu ambavyo mimi ni msichana mdogo. Ningekuwa nabanjuka kama ndugu zangu wanaotukanaga mitandaoni sasa hivi tungekuwa tunajibizana. Ila mimi majukumu yamenizidi umri. Kuna muda nimeogaza mtu niwe sikujui tu. Yaani mimi mambo yangu yananizidi huku. Kwa hiyo yanavyonizidi hata mimi binadamu afu mimi na hasira. Kwa pale na mwanzano nyinyi mkiona sijui napiga kelele, mimi na pale nilikuwa nimejiheal, I heal myself, I let it out. Hapokei simu nimwambie nani? Dili na Instagram, kwa I'm very okay. It's okay guys.
Poa, pole sana Gigi.
It's not pole unyama. Yaani mimi nakwambia ukweli na kama ila anakuja kwa bonge la star zaidi yangu.
Eh?
Anakuja kwa bonge la star zaidi yangu.
Tumtafutie baba mwingine wa kumhudumia.
Wapo kibao.
Wasafi tumewasha na Tigo.